Kidole cha kati, I mean, anapenda kufanya mapenzi, na kama sio kupenda kufanya mapenzi basi kaova hapo, yani kazidisha kwamba ni malaya.
Ya mwenye hiki kidole, yani ya asili ya kidole kirefu.
Unajua? Yes. Unaelewa? Kuna hichi kidole hapa.
Cha mguu hii kidogo cha mwisho kutoka cha pili kutoka mwisho.
No, cha katikati, cha pili kutoka mwisho.
Hiki.
Yes, yeah.
Ehe.
Yeah. Umeona hicho kidole?
Mm.
Hichi kidole ni kwamba ana umbo, yani ana umbo fulani hivi lililotengenezwa. Unaelewa? Kwamba kuanzia hapo mpaka hapo yuko mwembamba, alafu ukija hapo hata kama mtoto, lakini the way alivyo kwamba akikua lazima atakuwa hivyo, hata kama hana, kwa sababu ni mtoto, lakini atakuja.
Chini kidogo ametanuka. Kwa hiki hapa.
So umekiona hicho kidole bro? Mimi sijakiangalia, wewe ndio umekiangalia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wakigeuka wataangalia moja kwa moja matako ya mwanamke, lakini mimi naweza nisimwangalie mwanamke matako, nisimwangalie mwanamke yani sura, lakini nikaangalia vidole.
Ukaangalia tu miguu chini ukagundua.
Yes.
Lakini kuna watu wanazungumzia kwamba mwanamke ambaye mwenye hapa panakuwa ni pametanuka hivi, wanasema kwamba ana uke mkubwa. Wewe hiki kitu umesema labda ni uongo ama ni vipi?
Hapana,
Hii sio sababu ya kuwa na uke mkubwa.
hiyo sio sababu. Ukimwona mwanamke ambaye hapa pameachia sana, ujue hajakeketwa, yani ana nundu. Sio, umeelewa?
Hatuko na mwanamke unaweza ukatia neno hapo, ni ukweli na vitu vinasemwa hapa ama
Kwa kwanza, kwa pointi yake ya kwanza amenitisha kidogo kwenye pointi ya vidole, yaani ya kusema kwamba kidole hichi na kidole. Unajua muda ambao yeye alikuwa anajaribu kuvichambua hivyo vidole, kila akitaja kidole basi mimi nakimbilia vidole vyangu vya miguu kuviangalia. Sasa nimekuja kuangalia vile vidole namna anavyovielezea vile vidole mimi navyo, ila kitu kimoja, Medi, umechambua vizuri. Hebu nataka uniangalie Medi. Niangalie vizuri Medi, sio unaniona? Yaani namna ambavyo umejaribu kuchambua vidole ulikuwa sawa kabisa, lakini umeniacha sehemu moja tu kwenye hichi kidole changu kirefu. Umesema mtu huyo ni mtu ambaye anapenda sana mapenzi, na kama hapendi mapenzi basi atakuwa ni malaya.
Malaya.
Mtangazaji, mume wangu ananijua, sipendi mapenzi ila napenda sana mapenzi. Sijui utakuwa umenielewa.
Yaani wewe na mapenzi ni damu damu.
Yaani napenda sana mapenzi ila sipendi mapenzi. Napendaje mapenzi? Napenda mapenzi kila ninapomuona mwanaume wangu napata muhimu wa kuwa naye.
Bro, umesema huyu malaya.
No, sio malaya.
Yaani I mean kwamba labda ninyi hamjanielewa au nimetumia lugha nini eh?
Haujamuelewa?
Oh, yes.
Yaani inamaanisha kwamba kuna mtu niliwahi kumsikia kwamba anamwambia anaongea na mtu kwamba wewe mwanamke umeolewa, kuwa malaya kwa mmeo,
Yeah, of course, mwanamke unatakiwa kuwa malaya kwa mwanaume wako.
si ndio? Kwa hiyo mimi simaanishi kwamba malaya eti ni hapana.
Yes.
Yaani the way amesema kwamba anapenda, yaani I mean kwamba huyu
Exactly.
Yeah.
Exactly.
hapo, asante, si ndio?
Na tafsiri ya huo umalaya, yani mwanamke unatakiwa kuwa malaya kwa mwanaume wako iko hivi.
Yes, I got you. Yeah.
Mwanaume wako hatakiwi wanasema kuikalili. Mwanaume wako hatakiwi kukalili staili.
Ya mapenzi. Anatakiwa kila mnapoingia kwenye tendo ajionee staili mpya. Huo ndio umalaya tunaozungumzia hapa.
Kwa mfano, kuna mtu mmoja aliwahi kukutana na demu wake au mpenzi wake, akaonyeshwa staili nyingine ikawa ni ugomvi kwamba umeitolea wapi. Sasa nyinyi staili mpya mnazitolea wapi?
Siku zote mwanamke ukishakuwa na mwili fulani hivi, kwanza hii ni automatic kwa ajili ya watu wembamba. Vibonge watusamehe. Mwanamke ukishakuwa mwembamba, na washauri sana wanawake wenzangu wanapenda kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi pia yanakufanya mwili wako ukunjuke. Ukiwa na mwili ambao unakunjuka, yani viungo vyako vinakunjuka, ni rahisi sana kupata staili mpya, kwa sababu mwili wenyewe utakuwa unakusupport. Ushanielewa?
Vibonge mtusamee, lakini
Yaani ni yupo perfect kwa sababu ukimchukua mwanamke mnene, kuna staili ambazo anakaa mwanamke mwembamba, mwanamke mnene hakai. Mfano let's say labda umeweka chali, unaelewa? Alafu chukua miguu ya mwanamke mnene ifike chini, yani ije ipite vidole viguse chini, unaelewa? Alafu hapa
Pabaki level.
unaelewa, ionekane, unaelewa?
Chapa.
Mwanamke mnene haendi, miguu itakutana na tumbo,
Ehe.
nyama. Na ikikutana hapa, kuna nyama zipo kwenye mapaja zitakuja kuziba katikati, kwa bado itabidi umwachie miguu ili uje upatafute katikati. Anachoka, atachoka kwanza kuweka miguu hivi, si unaelewa? Kwa hiyo itambidi airudishe, si unaelewa bro? Kwa hiyo ni tofauti, yupo perfect sana.
Na nyingine ambayo ni rahisi sana, lakini pia mwanamke mnene hawezi kufanya. Samahani, nyinyi wa kiume mmepita pita kidogo, na hata wanene wenyewe mtakuwa mmepita nao pia. Ni ngumu sana mwanamke mnene kumwambia alalie kifua.
Yeah.
Yaani kwa maana alalie kifua, kiwiliwili chake hichi kikiwa juu.
Yaani hapa hivi kuwe juu, kuwe ni yani kubinuke,
Yes. Yes. Ah,
Hapa ndio pawe,
kuna kaumbo fulani hivi.
namaanisha hivi, yani mgongo, umeona mkono wangu ulivyokaa? Hichi ni kifua. Alafu hii nyuma ndio ikae kwa design hii. Ni ngumu mwanamke mnene kumkalisha hivi kwa sababu hapa atakuwa anabananisha miguu yake kati ya mapaja yake na tumbo. Utakuwa unamchosha. Alafu bado hata kwa nyuma kutakuwa hakutengenezi umbile zuri kwa sababu tayari ana nyama ambazo wewe mwenyewe zitakufanya usifike hapa.
yes. Ah, exactly.
Sawa sawa. Usisahau ku like na comment. Eh bwana, ukishia comment yako hapo chini, mimi niko huru, niko huru. Tunaenda na wewe mjini na hapa issue ambayo itakuletea wasanii wengi sana. Yaani utakutana na wasanii wengi sana, tutafanya nao mahojiano, lakini issue kubwa ambayo tutakuwa tunajadili hapa ni mapenzi. Kwa hiyo hata wewe kama una kitu ambacho utakushare na mimi, basi unaweza kushare na mimi. Nipo na Medi, nipo na Aisha Kizango. Medi ni musician, si ndio wanasemaga hivyo eh?
Yes.
Yeah, Kizango ni actress.
Yes.
Yeah? Yeah. Sancho. Au sio? Mitandao ya kijamii jamani, si ndio? Nani? Medi. Wanaweza kufuatilia mitandao ya kijamii wewe una
Facebook Director Kitunda, TikTok Director 300, Instagram Director Kitunda, YouTube Director Kitunda.
Kizango?
Mimi bwana kwenye TikTok yangu natumia kama Cha Upepo Hasani, Facebook natumia Cha Upepo Hasani, Insta natumia Cha Upepo Hasani pia. Lakini pia msiache kufuatilia kazi zetu ambazo tunaziposti huko kwenye social media zetu ili kuendelea kutujua zaidi zaidi. Na la mwisho ni kwamba nimeolewa jamani. Nina mume.
Tunafunga kurasa mpya, yani tunazuia eti kaolewa. Anyway, sawa, kuna waliolewa lakini wanachipuka. Umefunga hiyo kurasa kwamba hautaki, hata kama kuna mtu ambaye anakumezea mate basi
Yani akae tu ajue sina sababu ya kumchiti mwanaume wangu. Of course kwamba yani hata ingetokea ni muwazala wa malaisi, nikasimamishwa pale nikaambiwa mtaje jina mwanaume wako na umwambie kuwa unampenda.
Nani jina?
Mume wangu, kipenzi changu, mwanaume wa maisha yangu, Vincent Morris Raymond aka Director Kipande, nakupenda zaidi ya kukupenda.
Asante Sancho JR. Mimi sina mengi sana.